Asante sana dereva wa TANESCO anasema hapana, niko na wewe mwalimu wangu. Ninasema tunamuonyesha mama pale mgeni rasmi kwamba TANESCO tunafanya kazi, na bahati nzuri siku hizi hata umeme haukatiki.
Ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani ambapo katika mkoa wa Simiyu maadhimisho hayo kimkoa yanafanyika katika halmashauri ya mji wa Bariadi. Kupitia maadhimisho hayo inaeleza kukithiri kwa watumishi wa serikali hasa ngazi za chini kujiingiza katika mikopo umiza na wengine kulazimika kadi zao za benki kuziweka rehani.
Ndugu watumishi, nyinyi ni mashahidi, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa imepokea taarifa nyingi kuhusiana na mikopo umiza. Kumekuwa na watumishi hasa kada hizi za chini, walimu wameshakabidhi kadi kwa wale wa mikopo umiza. Mwisho wa siku maisha yamekuwa magumu, lakini pia imetuletea changamoto katika kutekeleza majukumu. Nitoe wito kwa watumishi wote kujiepusha na kuto kujiingiza kwenye mikopo isiyo na tija, mikopo umiza.
Shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Simiyu linaeleza uwepo wa baadhi ya watumishi kukosa mishahara yao ya mwezi Machi na Aprili.
Sasa hivi wafanyakazi watakiwa tuingie kwenye mfumo unaoitwa PEPMIS. Baadhi ya wafanyakazi wamekosa mishahara kupitia mfumo huu. Basi tunauomba au tunaiomba serikali basi iuboreshe huu mfumo ili wafanyakazi wote tusiwe tunakosa mishahara na tuweze kwenda kwa pamoja. Mfumo huu bado una changamoto.
Watumishi waliokosa mshahara kwa sababu ya kutojaza taarifa za mfumo wa serikali PEPMIS hawakupokea mshahara wao ya mwezi, mshahara wa mwezi wa tatu na wa mwezi na kupata mshahara wa mwezi wa nne, mshahara bado haujalipwa. Tunaomba watumishi hao washughulikiwe na mshahara yao waipate.
Yaliyopo ndani ya uwezo wa mkoa wa Simiyu tutaendelea kuyachambua na tumeweka utaratibu. Baada ya muda si mrefu mtatangaziwa. Mimi mwenyewe nitaambatana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi kutembea katika maeneo yenu yote. Wale wenye changamoto mbalimbali za kutokulipwa madeni yao kwa muda wa wakati, naomba myakusanye, tutakapofika kwenye maeneo yenu ya kazi muweze kuyawasilisha na mimi niweze kuwabana wale wanaohusika kuwalipa nyie, kwa nini wamechelewa kuwalipa.
Changamoto kubwa inayosumbua sasa hivi walimu ni kuhamishwa bila kulipwa stahiki zao. Lakini tunaongea na mwajiri, tunashauriana, wanakwenda kufanya kazi, tunavuta subira, lakini mpaka sasa walimu wetu hawajalipwa. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Changamoto nyingine ya pili kubwa inayowasumbua walimu ni kwenye hii mifumo ya kulipwa. Watu wengi sasa hivi mfumo wa ESS utumishi, maafisa utumishi pamoja na maafisa tehama wa wilaya hawajazunguka kwenye shule kuwafundisha walimu kujaza ile mfumo wa ESS utumishi. Kwa hiyo wamejikuta mwezi wa tatu walimu wengi hawajapata mishahara. Lakini tunapouliza ni changamoto ya mfumo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.